Yesu asifiwe. Twawakaribisha nyote katika ibada yetu siku hii ya leo, ambayo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya ili tukaweza kufurahi na kushangilia ndani yake. Kwa hivyo wewe unayetutizama, karibu sana katika ibada yetu. Tushirikiane sisi wote kwa maombi, tuamini na tuombe. Mungu wetu, Baba wetu wa milele, tunalisifu na kulienzi jina lako takatifu. Asante sababu wewe yu mwema na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakukaribisha uwe pamoja nasi katika ibada hii, ukatusamehee dhambi zote na zaidi ya yote ukatulisha kutokana na neno lako. Ni asante sababu ya sifa ambazo tutakutolea, ni asante sababu ya maombezi yote, ni asante hata sababu ya neno lako. Tunaomba uwe pamoja nasi na uwepo wako utuongoze katika kila jambo, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wakati tutawakaribisha Praise and Worship Team wakaweza kutuongoza katika nyimbo za kusifu na hata kumwabudu Mwenyezi Mungu. Karibuni sana.
Heshima na sifa twakupa, e Bwana, heshima na sifa pokea milele. Hey, hey. Heshima na sifa twakupa, e Bwana, heshima na sifa pokea milele. Heshima na sifa twakupa, e Bwana, heshima na sifa pokea milele. Hey, hey. Heshima na sifa twakupa, e Bwana, heshima na sifa pokea milele. Waweza, watosha, mwamba wa wokovu, heshima na sifa pokea milele. Hey, hey. Heshima na sifa twakupa, e Bwana, heshima na sifa.
Yesu, tumekuona katika maisha yetu, tumekuona Baba katika kazi zetu Baba, tumekuona Baba, tumeshuhudia upendo wako mkuu, tumeshuhudia neema zako. Tunakualika wakati huu katika mioyo yetu Baba, katika maisha yetu Baba, ukaweza kutuongoza, ukaweza kunyosha njia zetu Baba, ukaweza kutuongoza katika njia zako Baba, maana wewe peke yako ndio tunayekuamini, wewe peke yake ndio tegemeo letu Baba. Jesus, Jesus, how I trust him, how I prove him more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust him. More sing Jesus, Jesus, Jesus,
How I trust Him,
how I prove him more and more.
Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust Him.
More sing Jesus,
Jesus, Jesus, how I trust Him,
how I prove
Him more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust Him more.
Oh, for grace to trust him more.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana Praise and Worship Team kwa uimbaji mzuri, na sasa tuandae mioyo yetu kusikia neno lake Mwenyezi Mungu. Siku ya leo ni matumaini yangu ya kuwa Mungu amewaweka mkiwa wazima, mmezidi kushuhudia ukuu wake na mamlaka yake katika maisha yenu. Tutasoma somo katika Maombolezo 3 kuanzia mstari wa 21 hadi 26. Maombolezo 3:21 hadi 26. Nikajikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Ni huruma za Bwana kwamba hatujaangamia, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya siku kila siku asubuhi, uaminifu wake ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo ninamtumainia yeye. Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi yangu imtafutayo. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kwa ajili ya neno. Neno lako Mwenyezi Mungu liko hai, na neno lako latufariji, neno lako latutia nguvu. Tunapowaza kuhusu hili somo ambalo tumelisoma, tunaomba wema wako ututoshe na utunenee kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Siku ya leo nataka tuwaze neno lake Mwenyezi Mungu, na ujumbe wetu ni Mungu ni mwema licha ya yote. Mungu ni mwema licha ya yote. Katika utangulizi tunajua kitabu cha Maombolezo kiliandikwa na nabii wake Mungu ambaye alikuwa ni Yeremia. Wakati huu Yeremia alipokuwa ananena akiandikia wana wa Israeli, Walikuwa wameshatekwa nyara na Wababiloni. Mfalme wa Juda alikuwa ameshafanywa kipofu, watoto wake walikuwa wameuliwa, watu wengi katika nchi ya Yuda walikuwa wameshauliwa. Mji wa Yerusalemu wote ulikuwa umeharibika, na hata hekalu ambalo lilikuwa ni tegemeo la wana wa Israeli lilikuwa limeharibika. Na ilikuwa ni wakati watu ambao walikuwa wamebakia walikuwa wanapitia katika hali iliyokuwa gumu sana, hali ya kushushika moyo, hali ya kujisikia hawana tumaini hata lolote. Na ikawa ni wakati kama huu Yeremia akawa akinena maneno katika kitabu cha Maombolezo. Watu ambao walikuwa wamebakia katika ile mji wa Yuda, katika mji wa Yerusalemu, walikuwa ni watu waliokuwa wakiomboleza, wakiangalia mji ulivyo, wakiangalia wakikumbuka watu wametekwa nyara. Ikawa ni wakati mgumu sana wa kuomboleza. Yeremia nabii wa Mungu alikuwa na wakati mgumu sana alipokuwa akiomboleza, akiona mji venye umeharibiwa. Lakini katikati ya kitabu hiki ambapo tumesoma, tunaona Yeremia sasa amekuwa na tumaini jipya. Anasema, mimi niko na tumaini sababu fadhili za Bwana ziko pamoja nasi kila wakati. Yeremia anakuwa na wakati wa kugundua ya kuwa ni Mungu peke yake awezaye kutupea rehema zake. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ni sababu ya rehema na neema zake Mwenyezi Mungu watu hawakuwa wameangamizwa wote. Kitabu hiki kinatuonyesha ya kuwa tunaweza kuwa na tumaini hata katikati ya mateso. Tunaweza kuwa na tumaini hata katikati ya mambo yaliyo magumu. Sababu Mungu anaweza kugeuza mambo yote kwa wema kwa wanaomwamini. Katikati ya mateso yote kuna tumaini ndani yake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mambo yote yanaonekana ya kuwa hayaendelei vizuri, kama wakati wa Yeremia, Yeremia akapata tumaini ndani yake Mwenyezi Mungu. Aligundua ya kuwa Mungu ni mwaminifu na yeye anaweza kuweka ahadi zake. Kwa hivyo akawa na ile hali ya kumgoja Bwana kwa subira, akijua wakati wa Mungu ndio ulikuwa mzuri. Bwana asifiwe. Ninayenena nawe siku hii ya leo, tunajua katika maisha yetu tunakuwa na wakati mara kwa mara uliokuwa mgumu. Tunapitia hali za kiuchumi ambazo ni gumu. Najua hata labda unanitazama hujui utafanya nini na maisha yako, sababu uchumi umedhoofika. Hata baada ya kusomewa budget, tunaona bado hakuna tumaini katika hiyo budget. Tunapitia katika hali ambazo ni gumu katika social interactions. Unajua bado hatujaacha keeping safe and staying far away from the other. Tunajua pia unaweza kuwa afya yako imedhoofika. Bwana Yesu asifiwe. Ukijiangalia unaona afya yako haiendelei vizuri. Tunajua tunapitia wakati ambapo hata the political systems are not functioning well. Ukiangalia kila chama iko na mambo yake, na unafika pahali unajiuliza, je, kunayo tumaini? Lakini tunajua kunayo tumaini. Bwana asifiwe. Najua wapendwa, mngekuwa kanisani ningekwambia umgeukie jirani yako mwambie kuna tumaini. Lakini hata ukiwa nyumbani sema kunayo tumaini. Bwana asifiwe. Tunajua kama jinsi Yeremia alivyokumbuka Mungu ako na nguvu na ni mwaminifu, nasi tuweke tumaini letu kwake Mwenyezi Mungu. Haijalishi yote tutakayoyapitia, tuweke tumaini zetu ama tumaini letu kwake Mwenyezi Mungu. Mpendwa, kumbuka ni huruma zake Mungu ya kwamba haujaangamia. Bwana asifiwe. Ni huruma zake Mwenyezi Mungu hata nami sijaangamia. Kwa hivyo wakati tunapoendelea katika maisha haya, kuna mambo matatu tunaweza pata katika ile somo, na haya mambo ni ya kuwa, jambo la kwanza, Mungu anatupenda. Jambo la pili tunaweza pata pale ni ya kuwa Mungu ni mwaminifu kwetu. Na jambo la tatu, Mungu atatuokoa na atatukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, nitaangalia haya mambo matatu katika neno letu la siku ya leo. Jambo la kwanza, mstari wa 21, 22, tunaona ya kuwa Mungu anatupenda. Tunaambiwa fadhili za Bwana, huruma za Bwana hazina mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo licha ya yote ambayo tuko nayo, tunajua huruma za Bwana, tunajua fadhili za Bwana hazina mwisho. Kama kuna kitu mtu hufurahia wakati wa dhiki, ni kujua ya kuwa kunaye mtu anayekupenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa ninatiwa moyo sana na kujua ya kuwa hata wakati wangu wa dhiki kunaye rafiki ambaye anakaa karibu nami kila wakati. Na huyu rafiki ni Mungu. Mungu hageuki, Mungu habadiliki. Upendo wake kwetu ni daima na daima. Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu, ni sababu ya huruma zake Mwenyezi Mungu, ni sababu ya fadhili zake Mwenyezi Mungu, sisi hatujaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapojipata katika changamoto katika maisha, tunatakikana tuombe neema zake na rehema zake Mwenyezi Mungu juu yetu. Mungu atakuwa nasi kila wakati, sababu yeye ni mwaminifu na yeye ni mwenye huruma nyingi. Katika safari hii ya kuishi ambayo tuko nayo, hatuko peke yetu, tuko naye rafiki aliye karibu nasi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila wakati kumbuka ya kuwa tunaye rafiki, tunaye mkombozi ambaye ako karibu nasi kila wakati. Mungu huwa anatutafutia yaliyo mema katika maisha yetu. Yeye huwa anatuvumilia katika maisha yetu. Kwa hivyo mpendwa, kumbuka kila wakati Mungu anakupenda. Ako na mipango mizuri juu ya maisha yako. Yeye huwa anashughulikia maisha yako. Na zaidi ya hayo, sababu ni rafiki mkuu, yeye anasikiliza tunapomuomba na anatusaidia kwa njia moja ama ile nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu huu umejaa reports, na zile ujumbe ambazo zinatoka katika ulimwengu, most of the reports ni negative, lakini the report ambayo inatoka kwa Mungu huwa ni positive. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, ujiamulie ni ujumbe gani utakaosikiliza, ujumbe wa ulimwengu ambao ni negative ama ujumbe wa Mungu ambao ni positive. Bwana asifiwe. Jambo la pili ni ya kuwa Mungu huwa mwaminifu katika maisha yetu. Verse 23. Mungu kila wakati huwa anatimiza ahadi zake. Kumwamini Mungu na kuamini uaminifu wake siku baada ya siku kunatufanya tuwe na ujasiri kutumainia ahadi zake Mwenyezi Mungu. Mungu ametuahidi, na katika neno lake anazidi kutuahidi hata siku ya leo ya kuwa yeye hatatuacha kamwe, atakuwa pamoja nasi, haijalishi mambo ambayo tunapitia, katika mema, katika mabaya, Bwana hatatuacha kamwe. Kwa hivyo hata hali yako ikiwa ni baya namna gani, nataka nikukumbushe ya kuwa Mungu bado ako katika kiti chake cha enzi. Na kwa hivyo tunapomtegemea Bwana, tunajua sisi ni zaidi ya washindi. Ni Mungu peke yake awezaye kutukomboa kutoka dhiki zetu. Bila kuwa na Mungu hatuna nguvu. Bila kuwa na Mungu hatuna tumaini. Sababu tukiwa ndani ya Mungu tuko nayo tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hata waibadilisha mawazo yake kutuhusu. Anatuambia, anatuwazia mambo yaliyo mema. Kwa hivyo hata ikionekana ni kana kwamba Mungu hayuko karibu, tukumbuke ya kuwa God will never change his mind regarding us. Na pia Mungu atakubaki kuwa mwaminifu. Yeye Mungu ni Mungu jana, alivyokuwa jana, alivyo sasa na atakavyokuwa hata kesho.
He is the same yesterday, today and will be the same forever. Jambo la kujikumbusha tunapoangalia uaminifu wa Mungu ni hili, ya kuwa Mungu ndiye ako na neno la mwisho katika mambo yote. Jambo lingine la kukumbuka tunapoangalia uaminifu wa Mungu ni ya kuwa Mungu atatuhifadhi, atatuhifadhi mpaka mwisho. God is able to sustain us. Na sasa jambo la tatu la kukumbuka katika uaminifu wa Mungu ni ya kuwa Mungu kila wakati huwa anatimiza pande yake ya ahadi. Katika uhusiano wetu na yeye, Mungu huwa anatimiza. Kwa hivyo nasi pia ni challenge kwetu. Mungu atusaidie hata nasi tutimize pati yetu katika uhusiano na yeye. Tunaweza mtegemea Mungu na tunaweza jua ya kuwa God will come through for us in every circumstance. Number 3, na ndio yetu ya mwisho, wazo la tatu kutokana na hili somo ni ya kuwa Mungu atatuokoa na Mungu atatukomboa. Mstari wa 24 hadi 26. Mungu huwa anatengeneza njia hata penye kunaonekana hakuna njia. Mungu ndiye fungu letu, kama neno la Mungu linavyotuambia, Mungu ni fungu letu. Kwa hivyo tunaweza mngojea. Fungu ni kama inheritance. He is our portion. Kwa hivyo tunajua sisi ni watu tulio na urithi. Kwa hivyo tunaweza mngojea. Mungu atatushughulikia katika maisha yetu. Sisi letu ni kumgoja tu, haijalishi venye maisha yanakaa. Na kwa hivyo sisi letu ni kumgoja. Lakini ndugu mpendwa, utamgoja Bwana kwa njia zipi? Unajua huwezi kaa tu umekaa unasema unamgoja Bwana. Unapomgoja Bwana ni wakati wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji akaimba akasema ni wakati wa kuomba. Nami pia nataka nikuambie, tunapomgoja Bwana ni wakati wa kuomba. Jambo la pili, tunapomgoja Bwana, siri nyingine ni ya kuwa ni wakati wa kusoma neno lake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapomgoja Mwenyezi Mungu, lazima you do the searching of scriptures for guidance and also for comfort. Na jambo la tatu, tunapomgoja Mwenyezi Mungu ni wakati wa kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaweza ona ni kana kwamba nafasi za kutumika haziko, lakini nafasi za kutumika zimetuzunguka. Kwa jirani yako labda kuna mtu hana chakula, umeitwa umpe chakula. Kuna mtu anahitaji mapenzi, mpe mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapomgoja Bwana, tumgoje tukiwa bado tunafanya kazi katika vineyard yake. Mungu atatupea ulinzi, Mungu atatulisha. Na mkumbuke sikio ingine tulisema Mungu anatulisha hata katika uchache. Mungu hutulinda, Mungu hutusaidia kwenye matatizo ya aina zote. Mambo yanaweza kuwa yamegeuka, na ukiangalia unaona ni kana kwamba mambo yote yamegeuka, lakini Mungu wetu hajageuka. Tunajua Mungu atatukomboa kwa wakati wake na kwa njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatumiaga njia zake na anatumia wakati wake. Na mpendwa unayenitazama, tukimalizia mahubiri yetu ya siku ya leo, ni vizuri tushike haya mambo kila wakati, tuwe tunakumbuka mambo haya. Jambo la kwanza, tukumbuke ya kuwa wema wake Mungu ni mpya siku baada ya siku, sababu yeye anatupenda. Kwa hivyo tukumbuke ya kuwa Bwana ni mwema licha ya yote. Jambo la pili la kukumbuka mpendo ni ya kuwa Mungu aliyeahidi kila wakati atatimiza ahadi zake. Kwa hivyo licha ya yote, licha ya mawimbi tunayoyapitia, tushikilie imani yetu. Don't give up, hold on to your faith. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu la kukumbuka ni ya kuwa wokovu upweke kwa Bwana.
Tunatakikana tugoja wokovu ambao tutapewa na Mwokozi Yesu. Mambo yote, all other ground can be sinking sand, lakini tukiweka imani na tumaini letu kwa Mungu, tunajua wokovu tutaupata. Msaada wetu kama Daudi alivyosema katika Zaburi ya 121, msaada wetu watoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na katika Genesis 18 verse 14 anatueleza nothing is impossible with him. Kwa hivyo tunajua tumngojee Bwana Mungu kwa utulivu, sababu wokovu upweke kwa Bwana. Bwana wa uzima atubariki, Bwana wa uzima atutende mema tunazopozidi kumtumainia na kujua ya kuwa Mungu ni mwema licha ya yote. Bwana Mwenyezi Mungu, sababu ya neno lako takatifu, asante sababu umetunenea, nasi utusaidie kuweka tumaini letu kwako, tukijua ya kuwa wewe yu mwema licha ya yote. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Twazidi kuwashukuru nyinyi nyote sababu ya kujitolea kwenu. Mumezidi kutoa fungu la kumi, mumezidi kutoa sadaka zenu na pia kutoa pesa kwa ajili ya miradi ya kanisa. Bwana wa uzima aonaye kwa siri awabariki na awazidishie. Tuombe kwa ajili ya matoleo yetu. Mwenyezi Mungu Baba utupae vitu vyote, twakushukuru sababu licha ya uchache na licha ya changamoto zote umezidi kuwa mwaminifu kwetu. Na sasa twaomba upokee sadaka zetu ambazo tushatuma na wengine watazidi kutuma, zikaweza kukubalika nawe, na zaidi ya yote tukaweza kupata baraka zako katika maisha yetu, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Asante sana. Sasa tutakuwa na maombi yetu ya mwisho. Tumshukuru Bwana sababu yeye ni mwaminifu, na tuombe. Mungu mwenye enzi, wewe utawalaye mataifa yote na kuyaamuru kulingana mapenzi yako. Twazidi kuweka taifa letu la Kenya mikononi mwako, ya kwamba utazidi kutushindania. Wewe ni mwema na ni mwaminifu licha ya yote, na kwa hivyo hata nchi yetu tutaipeana mikononi mwako. Baba, umejawa na nguvu na uweza. Tunaomba ubariki president wetu na wote waliopewa mamlaka, hata magovernors wanapotoa mikakati kwa ajili ya shida ambazo tunakubana nazo. Baba Mwenyezi, waongoze na uwawezeshe, sababu wewe ni mwaminifu. Ni asante Baba Mwenyezi sababu ya madaktari wetu wanapozidi kupigana na hii hali ya coronavirus. Baba Mwenyezi, washindanie, uwalinde na uwakinge, na zaidi ya yote uwafiche damuni mwako. Ni asante sababu ya wote ambao wameathirika na huu ugonjwa. Baba Mwenyezi, tunazidi kuomba rehema zako juu ya maisha yao. Pia Mwenyezi Mungu, licha ya yote ambayo yamefanyika, tuna sababu ya kusema ni asante. Sababu ya rehema zako hatujaagamia. Sababu ya rehema zako kuna wengi wanazidi kupona. Sifa na utukufu zikurudie. Na sasa Mwenyezi Mungu, pia twapeana kanisa lako mikononi mwako. Twajua wakati kama huu, kama kanisa tumepitia hali gumu, hali ambayo haieleweki, lakini sababu yeye ni Mungu na ni mwaminifu, tunaomba ukumbuke kila Mkristo hata akiwa kwake nyumbani, umbariki. Wanaopitia changamoto, Baba Mwenyezi washindanie. Baba wetu mwenye nguvu na rehema zote, hata watoto wetu wako mikononi mwako, uwatawale na wafanye mema. Sasa twajiachilia kwako palipo na nguvu na uweza, tukijua yeye ni mwema na ni mwaminifu, na ni kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nayo amani ya Mungu ipitao fahamu zote iwalinde nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na hata mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Nazo baraka za Mungu Mwenyezi, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe kwenu zikae nanyi sasa na hata milele. Amen. Bwana wa uzima awabariki na watende mema. Tumefurahi kuwa nanyi. Bwana azidi kuwatenda mema mnapoungana nasi katika ibada zetu za mitandaoni. Bwana awabariki.